Rabbi samawati wal ardi, huyu ndo Mola mlezi wa vitu vyote, viumbe vyote vya mbinguni na viumbe vyote vya hapa ardhini. Arrahmani, Mola ambaye anategemewa na viumbe wote. Arrahman, Mola anayetegemewa na viumbe wote, wanaomkubali na wasiomkubali, wema na wabaya, wako chini ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba, siku ya viumbe kwenda kukutana naye hakuna atakayemiliki nafasi ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi samawati wal ardi, Mola mlezi wa viumbe vyote vya mbinguni na viumbe vyote vya ardhini, wama bainahuma, na pia ndiye mlezi wa viumbe vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Arrahmani, huyu ni Mola mwingi wa rehema, na jina hili tulilisoma tulipoanza Suratul Fatiha kama mnakumbuka. Arrahmanu Rahim. Arrahmani ni jina la Allah linalotaalaki na rehema zake, lakini hivi lilivyoitwa ni kwamba rehema hizi si za ubaguzi, anawarehemu viumbe wake wote, wanaomkubali na wanaomkataa, wanaotenda mema na wanaotenda maovu, wananufaika kwa muda kwa sababu ya jina hili la Rahmani. Rahim ni jina la upendeleo, vile vile ni rehma ya Allah, lakini hii Rahim ni kwa ajili ya akhira, kwa watu wema peke yao. Lakini hii Rahman ina apply hapa duniani kwa watu wazuri na watu wabaya, wenye kutenda mema na wanaoharibu, wanaojiandaa na wazembe wasiojiandaa, wote wananufaika na jina hili la Allah Ar-Rahman. Kwa hiyo huyo Allah ambaye atatoa malipo hayo ni Rabbi samawati wal ardi, Mola mlezi wa viumbe vya mbinguni na viumbe vya ardhini. Wama bainahuma, na pia ndiye Mola mlezi wa viumbe vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Ar-Rahmani, Mola mwenye mwingi wa rehema. Ai, maana yake hadha aljazau, malipo hayo yaliyoorodheshwa hapo juu, sadirun min arrahmani, yanatoka kwa Rahmani. Yani we hata kama umefanya maovu, we hata kama kafiri humwamini muumba wako, ushatumia muda mwingi kwenye kufuru, wahi mapema basi ujirekebishe, usilimu, utubu, utakuta utapata manufaa ya jina hili Rahmani. Umeasi muda mrefu katika maisha yako, umekufuru muda mrefu katika maisha yako, madamu uko hai, ukijirekebisha kabla hujafa, unanufaika na hili jina la Rahmani. Atakusamehe yaliyopita na atayathamini mazuri yako machache utakayoyafanya ndani ya muda mfupi uliobakia. Atalipa hivi Rahmani. Hadha aljazau sadirun min arrahmani, malipo yaliyoorodheshwa hapa yanalipwa na Allah mwingi wa rehema. Alladhi, Mola ambaye shamilat rahmatuhu kulla shay, rehema zake Allah zimejumuisha kila kitu. Anawarehemu wazuri na wabaya, watakapotaka kurehemewa watanufaika na hilo jina. Ukifa hujataka kutumia hiyo fursa, hutokwenda kupata rehema akhera. Makafiri, watu wengi walifanya maovu, lakini walipotanabahi wakajirekebisha, Allah akawakubalia, kawasamehe aliyopita. Na wengineo mpaka leo wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum, wale walioishi pamoja na Mtume. Mtume kawakuta kwenye ukafiri, wamefanya madhambi makubwa makubwa, lakini walipokubaliana na Mola wao mwingi wa rehema, kawasamehe yaliyopita, akawakubalia yale mazuri walioyafanya ndani ya muda mfupi uliobaki katika maisha yao. Kwa hiyo ni mwingi wa rehema, anamrehemu kila mtu anayetaka kurehemewa, asiyetaka akiondoka vibaya hiari yake.
La yamlikuna minhu khitaba, siku ya kurudi kwa Rahmani, watakaohudhurishwa mbele ya Rahmani siku hiyo, la yamlikuna, hawatomiliki, minhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala Rahmani, khitaba, nafasi ya maongezi. Yani tuongee basi kidogo, tuyajenge, tuyarekebishe. Nilikosea lakini naomba nafasi nizungumze, nitoe dharura zangu. Hakuna tena hiyo nafasi. Hiyo unufaike nayo hapa duniani. Utamkuta Allah kweli ni mwingi wa rehema, atakurehemu, atakusamehe na atakulipa mazuri kwa vile ulivyomalizia vizuri. Ukiondoka vibaya, umeipoteza hiyo nafasi, na mbele ya Allah baada ya kuondoka kwenye dunia hii hutomiliki nafasi ya kuongea. Fursa ipo sasa hivi hapa duniani. Aina yoyote ya makosa uliyofanya, jirekebishe mapema, tubia, silimu, Allah atakusamehe. Usipotumia hapa duniani, huko mbele ya safari hamna tena nafasi ya kwenda kuongea chochote ukanufaishwa na maongezi yako. Yani la yaqdiru ahadun an yukhatibahu fi daf'i bala'in. Ukishaondoka hapa duniani ukenda kwa Rahmani, huko la yaqdiru ahadun, hatokuwa na uwezo mtu yoyote, an yukhatibahu, kumsemesha Allah au kumsemesha Rahmani, fi daf'i bala'in, katika maneno ya kuomba msamaha ili uondolewe balaa, uondolewe adhabu. Hakuna mtu atanufaika na nafasi hiyo. Hapa duniani ipo fursa. Kama we kafiri, silimu tu, mtambue muumba wako aliyekuumba kutokana na sababu dhaifu, akakulea mpaka ukawa mkubwa, na baada ya kuwa mkubwa bado anakuhudumia, kukupa pumzi, damu na nini, akili. Jifahamu nafasi yako, wewe ni makhluk, kiumbe. Mfahamu muumba wako, uwe na muamala naye mzuri. Basi ukiondoka hamjaelewana, hujafata utaratibu anaouridhia, huko mbele ya safari hutomiliki nafasi ya kuongea chochote kwa ajili ya kujitetea au kuomba msaada au kuomba msamaha au kuomba upunguziwe au uondolewe adhabu. Hakuna atakayenufaika na nafasi hiyo. La yaqdiru ahadun, la yamlikuna minhu khitaba, manake la yaqdiru ahadun, hatoweza yoyote, an yukhatibahu, kumsemesha Allah subhanahu wa ta'ala, fi daf'i bala'in, kwenye haja ya kutaka kuondolewa balaa au adhabu, au rafi adhabin, au kuondolewa kufutiwa adhabu. Hakuna nafasi ya kwenda kuongea ili ufutiwe adhabu. Fi dhalika alyawm, kwenye siku hiyo ya kukutana naye. Haibatan wa jalalan, hii ni kwa sababu ya haiba na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa hiyo hatotoa tena huko, katoa hapa. Tubia, omba msamaha, jirekebishe. Wenye akili wananufaika na hizo fursa. Kafanya maasi we ujana we mpaka utu uzima, lakini hatimaye kawahi kutumia fursa, kajirekebisha mwishoni, Allah anamsamehe, anaondoka vizuri. Ukiondoka na makosa yako na kufuru yako, humiliki tena uko mbele nafasi hiyo, ushaiacha kabisa hapa duniani. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata. Aya inayofuata inazungumzia mambo ya huko yatakavyokuwa. Tunafikia hapo leo aya ya nambari 37. Tumeondokea aya nambari 27 mpaka 37, aya 10 tumesoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lilmuttaqina mafaza. Tumeondokea aya 31 hiyo. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika Kuna mafanikio mazuri kwa watu ambao wanaishi duniani kiucha Mungu. Pameandaliwa mafanikio kwa watu ambao duniani wameishi kiucha Mungu, wamefata utaratibu wa dini anayoiridhia Allah. Mafanikio gani haya? Watalipwa ardhi, hadaika wa anaba, ardhi nzuri yenye miti yenye matunda yenye thamani kama zabibu na mazao mengine, tende na kila kitu viko huko. Wakawaiba ataraba, pili, wataozeshwa wake wazuri wanaolingana nao kwa umri, hirimu zao zitakuwa moja. Kawaiba tumesema ni watoto bado maziwa, chuchu hazijaanguka, wanavutia ukiwaona. Wengine wanasema ina maana wanalipwa wanaume tu, wanawake na wanawake ndio hivyo, wanapewa waume watakaovutiwa nao pia. Hakuna mtu peponi anakaa mjane. Hapa duniani kama mwanamme kakosa mke, bimaana mkewe kafiri, anaenda motoni. Sasa kule atakwenda kupata mke gani? Wake wapo, sio mahurulaini peke yake, hata hawa waliotoka hapa duniani, kwa sababu wako wake wema wanapata waume makhabithi, mumewe anaenda motoni. Sasa yeye akakae mjane, anaozeshwa mume mwingine. Hakai mtu kule vibaya vibaya, mjane mjane. Maisha uwe na mwenzio. Kwa hiyo wanapewa wote, mume wa kuridhisha, mke wa kuridhisha. Hakuna mtu anaenda kukaa single. Atastaladhi vipi maisha akawa peke yake? Wataozeshwa. Wakasan dihaka, la tatu, watakuwa na vinywaji vya kiasi ya haja ya kiu ya mtu au haja yake ya matumizi, vyombo vilivyojazwa kinywaji kiasi ya haja. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, watakapokunywa vinywaji hivyo havitowaharibia akili. Kwa hiyo hutosikia, kwa sababu watu wamekunywa, hutosikia huko maneno ya ovyo wala lugha za uongo. Laghwan, maneno ya ovyo, wala kidhaba, wala husikii maneno ya uongo. Maneno yamenyooka, wanasema wasemaji, yameenda shule, yana faida kwa msikilizaji, yanapamba maongezi, maneno yenye maana. Jazaan min rabbik, haya yote ni malipo kutoka kwa Mola wako. Ataan hisaba, ni utoaji wa Allah kwa mujibu wa amali za wanaopewa malipo hayo, anawalipa mpaka wanaridhika. Rabbi samawati wal ardi, huyo ndiyo Mola mlezi wa viumbe vya mbinguni na vya ardhini, wama bainahuma, na viumbe vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vyote Allah ana maintain yeye hivyo vitu. Kuna viumbe hapo baina ya mbingu na ardhi hatuvijui, Allah ndo mwenyewe anavihudumia, kama anavyotuhudumia sisi, anawahudumia wanyama porini. Yani wewe ukipewa tenda ya kumlisha simba mmoja tu utafilisika, shekh. Msosi wake anaokula, mwambie tulishie huyu, unafilisika, huwezi. Allah anawapa riziki zake, riziki zao viumbe wote. Ndo Rabbu eti mlezi, anawakimu na hakuna ambaye anasafa shida. Kwa hiyo kajiita Rabbi samawati wal ardi, ni Mola mlezi kwa viumbe wa mbinguni wanamtegemea Allah, viumbe wa ardhini wanamtegemea Allah, viumbe waliopo baina ya mbingu na ardhi wanamtegemea Allah, na mote anakidhi mahitaji ya wanaomtegemea. Ndo Allah. La yamlikuna minhu khitaba, watu hawatamiliki kutoka kwa Allah nafasi ya kuongea naye yaishe. Hiyo nafasi umepewa uitumie hapa duniani. Tubu, silimu, omba msamaha hapa. Hukutumia hizo fursa, mbele ya safari baada ya kufa hunufaiki tena na fursa hizo. Imefahamika hivyo eh? Haya, tunaweka hapo aya 37.
Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kuhusiana na hili swali la wake, watu watakaoozeshwa huko, napata kusikia kwamba kuna watu watapewa wake wengi kwa mujibu wa daraja zao. Sasa kama hivi wanavyotusokota si watu wawili, inakuwaje utaratibu wa zamu?
Yaani unajipanga mapema Sheikh. Tumeambiwa peponi hakuna maudhi. Hata hao wanawake watakaoingizwa peponi, Allah anasema wanatakaswa na hizi tabia zao chafu chafu za hapa, na usumbufu, bughdha, gugu. Kule wanaenda wasafi, kila mmoja akaridhika. Kule mwanamume akipewa wake, wake wanasema huyu mume wetu, hawasemi mume wangu. Kwa kila mmoja ana appreciate haki ya mwenzake pia. Ndo kama hivi ilivyosemwa hapa, la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, la tasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hamtasikia peponi mambo ya ovyo wala vitendo vya kufanyiana makosa hakuna. Hatutendeani tena makosa kule. Kwa hiyo ile lisikupe pressure, usiogope. Hata ukipewa 70 wenyewe wote watakuwa wanakukubali.
Asante.
Wenyewe watakuwa wanaheshimiana, wanapendana.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sawa tueleza hapa kwamba mtu mmoja atapata ardhi pana kubwa yenye mengi.
Atailima vipi? Atailima vipi? Ehe. Twende.
Sasa kwa upande wa mwanamume ama mwanamke, na mwanamume akishapewa ardhi yote hiyo, sasa tuambie kwamba katoka na wake zake huku hapa kashakizuka, wengine wote wameingia peponi wale. Sasa na wao watakuwa maeneo kama hivyo makubwa, au mtakaa nao wale pamoja na ile ardhi iliyopewa pepo hiyo moja kwa pamoja.
Haya, shekhe anauliza kila anayekwenda peponi huenda kwa amali zake na analipwa anachostahili. Sasa kama hapa ulikuwa na wake wako wawili na mkaishi maisha ya dini, nyote mkaenda peponi, hawa wanawake nao si wanalipwa eneo lao na we mume unalipwa lako, sasa inakuwaje? Ndo swali lake shekhe. Mnachanganya. Kwani hapa kama mkeo yuko TRA na we mwenyewe mchukuzi kwerekwe kule, lakini kakukubali, si mnachanganya jukumu la huduma lako we mume? Yeye akipenda anachotoa kwenye mapato yake ya TRA na kwa sadaka. Kwa hiyo mnachanganya. Mshafunga kifungo cha ndoa, majukumu yanakuwa kwa mwanamume. Kwa hiyo na huko ndo hivyo hivyo, kila mmoja anaingia peponi kwa amali zake, analipwa stahili zake, lakini kwa sababu mko pamoja, Allah anakuchanganyeni.
Sawa, tushakufahamu.
Aha.
Mimi kitu kingine
Aha.
ulizungumza hapo kwamba vyakula vya peponi utakapokula huko hakuna haja kubwa wala ndogo, bali vitu vitakavyotoka katika hewa ya pua hivi na kwenye mwili kutoka jasho. Tunafahamu kama kutoka jasho mwilini jasho la huwa linaathiri kwenye harufu nini. Sasa huko hakuna kuja kuoga.
Sasa kuna mito, watu wataoga, watafanya nguo za gharama zipo, unabadilisha unavyopenda. Na halafu hilo jasho tumeambiwa linalotoka mwilini sio kama hili linalonuka. Hilo jasho linalotoka huko la peponi linanukia kuliko miski. Hunuki, unanukia. Umefahamiana? Unanukia. Hata hiyo wastage unasema kwamba ndio itatoka kwa njia ya pumzi. Sio kwamba unatoka harusi kama harufu mbaya. Ni harufu mzuri. Allah ana uwezo wa kufanya kila kitu. Kabadilisha, katumia vilivyomo vile. Kinachotoka hakina madhara tena wala hakina maudhi. Ndo maisha ya peponi.
Hujaridhika bado? Usharidhika? Haya, naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Kidogo kwamba katika nyingi ya starehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutajia mifano ya duniani. Mfano kama alivyotuambia akatupa wake, sababu tayari tupa mfano duniani wake kweli ni starehe kubwa sana, lakini katutangazia ardhi kama alivyotuambia kwamba ni moja katika mali muhimu sana. Ila hofu yangu, wasiwasi wangu kuja hapa kwamba mtu mmoja atakuwa na pepo mfano wa ulimwengu wote, mabara saba
Sio ulimwengu. Ukisema ulimwengu unamaanisha mbinguni na ardhini.
dunia,
Sasa hilo eneo kubwa ni kama hii ardhi, earth, kama hii ni eneo lako wewe mtu mmoja.
ardhi yenye mabara saba. Mwenyezi Mungu yani hajatuelezea katika miongoni mwa starehe usafiri, miongoni mwa starehe
Sasa wewe una eneo kama ardhi, ndugu yangu, usisafiri vipi? Utasafiri, utatembelea ndugu na jamaa.
tutatengeza. Ndio hapo ninapokuja
Sasa usiniulize kutakuwa na ndege au chopa, helikopta. Usafiri Allah mwenyewe anajua, lakini usafiri utakuwepo kwa sababu eneo ni kubwa na utatembea wewe, wake zako nani.
ndio hapo nilipokuja kwamba tutatumia nini miguu yetu kutembea sisi sote ama vipi? Yani hapo ndio kwa wasiwasi wangu, tutatembea vipi?
Tutatembea inshallah. Si Allah anasema analeta malaika wanatoka mbinguni wanakuja hapa na wana faster tu. Halafu viko vipando mbona kama hao wanyama sijui walikuwa wanasafiria mtume kutoka Baitul Muqdis mpaka akaenda kutoka Baitul Haram mpaka Baitul Muqdis. Hao ndo wanyama wa peponi alioletewa yeye.
Bwana
Wanatembea, wanakimbia kuliko farasi. Au unataka lazima uende na gari lako Mark II kule ukapige misere. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, katika watu watakaopata pepo hiyo inshallah ni hawa wanawake zetu duniani, si ndio? Je, mathalan mimi nimeoa, nimeishi katika maisha ya dini na mke wangu kaishi katika maisha ya dini, lakini mimi nimefika mwanzo, nikafa mwanzo, manake akatokea ndugu yangu akagundua yule mwanamke pale,
Yule jamaa aliondoka juzi, yule mke wake mdogo mdogo vipi yule? Akaenda akachukua jamaa mzee.
akachukua na yeye kaishi katika maisha yale yale Mwenyezi Mungu alikuamrisha. Peponi atakuwa naye nani sasa? Yule atakuwa naye, nitakuwa naye mimi au yule bwana?
Ili lipo, na bahati nzuri hata Mtume kaulizwa suala hilo, tena kaulizwa na mwanamke. Mtume kahutubia, akataja habari ya peponi na nini, wanaume watakaofanikiwa watakutana na wake zao. Mama akaja akauliza suala akasema, Mtume, sisi wanawake tunaolewa na mume zaidi ya mmoja. Inawezekana mimi mume wangu wa kwanza akafa shahidi. Naona siku zile ni vita tu, mtu anakufa shahidi anaenda peponi. Nimeolewa na mume mwingine, imetokezea vita, kafa shahidi, na nikaolewa na mume mwingine, pengine ndo tukahitimishana. Sasa mimi hawa waume zangu niliowakalia eda, amake hawakuniacha, na ile ndoa mnayoishi mpaka mmoja akafariki bado inakuwa valid, yani iko hai, lakini sharia, maumbile hayatomuacha mtu, bado ana nguvu za kimatamanio, akae hivi hivi. Ukiondoka lazima wengine waliopo duniani watamstiri mke wako, ataolewa. Sasa mama akauliza, ikiwa mimi na wanaume walionioa wote ni watu wema tukabahatika kuingia peponi, mwanamke kama mimi nitakuwa ni mke wa mume yupi? Hata Mtume alitabasamu akamwambia, wanaitwa waume zako wote, maana wanatambulika, wanaitwa waume zako wote, halafu we mwanamke ndo unakhiarishwa umchague mmoja katika hawa. Si lazima awe wa mwanzo wa utotoni, wala si lazima awe wa mwisho. Chagua mmoja katika hawa.
Kwa hiyo mwanamke atamchagua yule ambaye katika maisha yangu ya ndoa mume wangu huyu hapa nilikuwa nimefika zaidi. Na wengine hawatosikitika. Pakishafanywa maamuzi, wengine hawatosikitika wakasema haiwezekani, mimi sikubali. Wanaridhia. Kwa hiyo hili mke anapewa fursa amchague katika waume alioishi nao duniani, yupi kapendezewa naye zaidi, huyo ndo atakuwa mumewe wa peponi. Na Mtume hapo alafu akamalizia asema ndo umuhimu wa mtu kukaa na mke kwa tabia njema. Inawezekana wewe mwanamume ndo umemind kweli yule mwanamke, lakini yeye akasema huyu ana tabia za ajabu ajabu, kwa fulani nilikuwa nimetulia zaidi, nimeridhika naye zaidi. Kwa yule aliyoridhika naye ndo atakamchagua aishi naye peponi. Hawa tena watapewa waume wengine, kwa sababu mume anaweza kuwa na wake wengi, lakini mke haolewi na waume wengi. Hapa na huko tunakokwenda ndo hivyo hivyo.